Wananchi wa kijiji cha Mbuyuni wamewasilisha kero zao mbalimbali ikiwemo ukosefu wa maji, barabara na umeme katika mkutano wa hadhara wa mkuu wa wilaya Monduli.
Moja kabisa ni kuombe mkuu wa wilaya, tukuombe usiondoke bila kukagua miundombinu ya shule. Ni mbaya kabisa. Ukipita nyuma ya madarasa, mkuu wa wilaya, yaani hata mwalimu hahitaji kumuita mwanafunzi kwa kupiga kelele, anamwambia njoo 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 njoo. Kupitia nyufa zilizoko kwenye madarasa. Madarasa nafikiri ni enzi ya Sokoine mpaka leo. Lingine, mkuu wa wilaya, sijui shule yetu katika halmashauri ya wilaya yetu ya Monduli, sijui haina fungu lolote la kutengewa la ukarabati ambayo ingefanywa shule hii. Hatujawahi kuiona. Na kama ipo hamna kitu kinafanya kwa kweli. Lakini tukuombe kwa heshima yako na utii uliotufikia hapa nyumbani, mkuu wa wilaya, tembelea ndani ya madarasa na nje ya madarasa, na miundombinu yote ya shule ni mbaya kuliko maelezo.
Mwenzako. Kwa hiyo ndio tunasema utusaidie mahindi tuongezewe. Lingine la Lolera kule chekechea Lolera nayo zungumzia wananchi. Tunaomba shule ya awali ambayo ni chekechea inaendelea kwa nini? Shule. Hawa watoto ambao wanatoka kuanzia kile kilomita ngapi mpaka 9 hapa, jamani tuangalie angalau watu hii hela ambayo Samia anatoa tupate hata madarasa matatu kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu. Wale ambao ni wadogo waendelee kusoma wapi? Kule, ili wakijireserve kuingia darasa la 4 waje wapi? Huku, na kuendelea na elimu nyingine. Kwa hiyo tunaomba hilo utusaidie kabisa kimakini, kwa sababu kweli tumechoka, hatuwezi kuchanga chochote. Yani ni sawa, sijui nisemeje jamani, hata sijui nisemeje. Ni kwamba hii kijiji ni kwamba hataki malumbano, hataki kweli, lakini kwa hii shule jamani, angalieni shule ya awali Makuyuni, Makuyuni tumefikaga Makuyuni hapa ndio sasa ndio imezaa Makuyuni. Makuyuni ilikuwa ni kambi ya mzungu. Hii kijiji ndio ilikuwa imezaa. Huyo mheshimiwa niliyosema hapa ndiye amejenga hii shule. Sakaole baba ndio alikuwa ni diwani wetu mpaka kule, na akawa mwenyekiti wa wapi? Wa hapa. Sasa angalieni jamani, kwa sababu hali ni hatari. Na hii barabara tuwekee kokoto mpaka ile chekechea. Tunaomba jamani utusaidie kwa hilo barabara.
Shida ni kwamba miundombinu ya shule yetu hii ni yani imeharibika kabisa. Kama madarasa, dawati zimevunjika. Hii ni baadhi tu, lakini ukipita kule pamevunjika vunjika, hata huku ndani hamna dawati tena. Hii hapa hamna dawati, pala hamna dawati. Na jengo lile ambalo limebomolewa kwa sababu lilikuwa linaanguka. Sasa ilipokuwa inaanguka, basi watu wakasema ili sije kaleta madhara kwa watoto tubomoe, ili tutafute namna ya kuweza kufanyaje kujenga au kutafuta labda wadau waanze kujenga. Kwa hiyo sasa unapoona pale, kwanza tutakuwa na mapungufu ya darasa pale, kwa sababu ile ilikuwa ni la 6 na la 7. Lakini sasa imeshavunjwa, lakini marekebisho hamna.
Nazungumzia masuala ya barabara. Barabara hii ni tete kama ulipopita. Ni kwa bahati leo maana haijanyesha. Hata nadhani gari yako isingeweza kupita. Wamama wanajifungulia njiani kule, wengine wanapata madhara hata kupoteza maisha kwa sababu ya miundombinu ya barabara kuwa mibovu. Tunaomba jicho la pili la kwako uiangalie.
Sisi tumesoma hapa, tulikuta madarasa matatu. Tukamaliza, tukaenda mahali pengine, tukamaliza, tukaja kijijini. Ile darasa lile pale limejengwa sasa mara ngapi? Mara ya tatu. Kuna la kwanza limebomolewa, likakusanywa mabati, likapelekwa sehemu, hiyo bati hatujui mahali ipo mpaka leo, lakini ilikuwa la udongo, lakini ilikuwa bati nyingi sana. Hatujui mpaka leo mahali ipo. Juzi limebomolewa tena, limejengwa likabomolewa. Tukawa sisi tunafikiri kwamba hilo darasa kwa nini linajengwa na bomolewa? Tukawa tunahisi kwamba linajengwa chini ya viwango. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa naomba hilo uliangalie kwamba kwa nini darasa hilo linajengwa linabomolewa kila siku, ili isije ikawa pa serikali gharama ya kujenga madarasa kila siku.
Sasa kelele za hawa wananchi, hebu sikiliza kwa makini sana, maana huwezi kutatua yote, lakini punguza kidogo ili aone kwamba baba kweli tumemlilia baba na kweli baba amefika. Usiende kunyamazia, maana mtoto akikuomba, yani tukiomba ugali uumbe kuku mbaya. Najua hii kijiji kweli ni kijiji mama pale Naiti. Ukifika sasa hivi pale ile shule ya Naiti ambayo hii ndio ni shule ya juzi.
Ni ukweli wa Mwenyezi Mungu nasema ni kama sekondari.
Yaani kero yangu na kiu yangu ambayo kweli nimesema siwezi kwenda kulala. Mwanzo ulikuwa unazungumzia masuala mengi ambayo serikali hii ilikuwa inafanya, ikiwepo ile la miundombinu ya umeme. Umeme kama unavyoiona hapo inavyotembea. Yaani imetoka madukani Sironga kule, imeenda mpaka Lolera. Imefuata njia. Sasa hivi sisi tuko kwenye kitongoji, naona mitaa yote iko hapa. Mfano mzuri, mheshimiwa mwenyekiti wa chama, boma yake iko pale barabarani. Sidhani kama hata umeme amewekewa.
Kwa upande wao diwani wa kata ya Makuyuni pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Mbuyuni Bwana Goodluck Lerunya wamesema kuwa maendeleo yanakuja na kwa sasa yanaonekana kutekelezeka.
Maendeleo yanakuja japo kwa taratibu, lakini angalau tunaona. Tofauti na vijiji vingine ambavyo umeme umefika tu, hichi kijiji angalau kila kitongoji umeme umeshafika. Vitongoji vyote vitatu umeme umefika japo watu wachache. Lakini tunayo ahadi ya serikali kwamba awamu inayokuja inaitwa densification ya kusambaza sasa kwenye watu ambao hawajapata. Kwa hiyo ni hatua nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitaka niongeze kwamba kwa taarifa ya TARURA ambao ndo wanahusika na barabara ya Mbuyuni kwanza iko kwenye mpango wa TASAF, kwamba wameshawasilisha wao wenyewe, wananchi wanajua kwamba wana mpango wa kutengeneza kwa kushirikiana na wananchi. Lakini pia TARURA wameweka kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja.
Ndio, mwaka jana kama nilivyokuambia kwamba tumekubaliana kila mwezi wa saba tuwe na mchango wa maendeleo. Mwaka jana tulisema kwamba tukarabati haya madarasa. Mwezi wa saba tulifanya mkutano. Tumekubaliana 20,000 kwa kila kichwa mwanaume. Akina mama tumewaacha. Wamechanga katika, nina watu 450 wenye uwezo wa kuchangia kwa upande wa kundi la wakina baba. Wamechanga 134 tu. Kwa hiyo hiyo hapo ndio kwa ajili ya kukarabati sasa hiyo 2020 ambayo inaendelea, tunasema inaendelea. Ndio tunakuja kukarabati haya majengo sasa. Tulifanya hata bado
Bado hamjaanza kukarabati, lakini fedha zipo.
fedha zipo, hatujatoa hata ziko account.
Gani?
Tunayo 2,400,000 kwenye account. Tunatarajia pia kuuza vifaa chakavu tulivyovitoa pale kwenye yale madarasa.
Viko wapi hivyo vifaa chakavu?
Viko tumehifadhi hapo, kamati imehifadhi hapo ndani. Tunatarajia kupata kama bati nondo hatuuzi na madirisha hatuuzi.
Bati, nondo.
Tunauza bati na mbao. Lakini nondo madirisha hatuuzi kwa faida ya baadaye. Hiyo pia tunatarajia kukusanya 2,200,000. Tukichanganya na ile tumeshakubaliana kabisa, hata muktasari tunao kwenda kudraw ile iliyoko account, tuanze sasa kukarabati mahali ambapo kiasi cha hela tulionayo itafikia.
Akitoa ufafanuzi wa changamoto hizo, Mheshimiwa Frank Mwaisumbe amesema kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejizatiti katika upande wa elimu na kusema kuwa bado serikali ina mpango wa ujenzi wa madarasa kwa shule za msingi na mara baada ya kukamilika kwa miundombinu ya shule za sekondari basi watahamia katika shule za msingi.
Ni kweli kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejizatiti kukuza elimu. Tumepata fedha nyingi sana kwa ajili ya miundombinu ya elimu kwenye shule za sekondari, lakini pia kwenye shule shikizi, hizi shule za awali kama hiyo mnao kwenda nayo pale. Lakini katika wilaya yetu hii shule za awali tunazo karibu shule 30 na kitu, lakini tulipata fedha za shule za awali kwenye madarasa ya shule 12 tu za awali, kama sikosei Mheshimiwa Diwani, kwa sababu jumla ilikuwa madarasa 48 kitu kama sijakosea. Sasa ilikuwa zile shule za awali ambazo ziliweza kupata zile fedha ni zile ambazo zilikuwa na hali mbaya sana na watoto walikuwa wanakaa umbali mrefu sana. Kulikuwa na shule ambazo watoto walikuwa wanatembea kwa kwenda tu kilomita 12 mpaka 16. Kwa hiyo kwenda na kurudi maana yake ni karibu kilomita 36. Na hizo shule zilikuwa zinapelekea watoto wengi kupoteza maisha kwa sababu hasa wakati wa mvua Na wakati wa hawa wanyama wa pori. Kwa hiyo tulivyopata zile fedha zile za shule za awali zilikwenda katika maeneo hayo, lakini pia zilikwenda katika maeneo ambapo ilionekana kwamba shule ya msingi haipo. Yaani watu wamejitahidi wakapata shule yao, wamejenga kwa matope ya awali, alafu tena shule ya msingi iko mbali tena. Kwa hiyo ikaonekana kwamba afadhali tujenge madarasa yale ya shule ya awali pale ili iwe ndio mwanzo wa kuwa na shule ya msingi katika lile eneo. Kwa hiyo Wizara ya Elimu wakishirikiana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na halmashauri kwa maana baraza la madiwani, baada ya kufanya survey ya muda mrefu ndio walikuja na matokeo hayo ya kuwa na hizo shule shikizi ambazo ndizo zilizopata faida ya kupata darasa moja moja katika hayo maeneo 12. Sasa unaweza ukaona karibu kila kijiji kuna shule ya awali. Kwa hiyo 12 katika vijiji 62, maana yake bado kuna shule za awali karibu 50 ambazo hazikubahatika kupata majengo, na ninyi mkiwa mojawapo. Lakini pia walikuwa wanaangalia kata ipi ambayo ina afadhali au ina ahueni katika maeneo yepi. Kwa hiyo hilo pia ilikuwa ni kigezo. Kwa hiyo ninyi msije mkajiona kwamba kama vile mmerukwa au hamjaonekana au serikali haijawapa kipaumbele. Sio kweli. Bado kuna mpango huo na inawezekana mkawa sehemu ya mpango unaokuja kubahatika kupata darasa ya shule la awali. Sasa hakuna shule ya msingi iliyopata fedha ya Uviko, hakuna shule ya msingi iliyopata hizi fedha tulizopata juzi za sekondari katika wilaya yetu yote au nchi yote hii ya Tanzania, hakuna. Kwa hiyo ninyi msije mkajiona kwamba kwa nini nyinyi hamkupewa hizo fedha za madarasa. Hakuna shule yoyote ya msingi iliyopewa fedha za madarasa. Utaratibu wa ujenzi wa madarasa wa shule za msingi ni utaratibu upo katika tofauti tofauti aina nyingi. Kwanza kuna kujitolea, wananchi kujitolea katika ujenzi wa shule za msingi, ambapo wananchi wanachangishana, wanajenga mpaka kufikisha kwenye lenta, kwamba nguvu za wananchi zionekane kwanza, kuonyesha umuhimu wa kuwa na shule yao katika kijiji au shule yao katika kitongoji. Kwa hiyo wananchi wasipoonesha uhitaji wa madarasa au shule, basi maana yake ni kwamba hilo eneo labda halina watoto au wananchi hawaoni umuhimu. Lakini pia kuna fedha zinatolewa za miradi mbalimbali. Hasa hizo zinatokana na kuibuka kwa uhitaji wa shule katika lile eneo. Kama hapa tayari inaonyesha kwamba tayari serikali muda wote itatoa fedha kwa ajili ya kujenga madarasa mawili muda wote kuanzia sasa hivi. Sasa hiyo inatokana na jinsi ambavyo ninyi mmejitoa. Kwa mfano hii michango ambayo mmeitoa inaonyesha ninyi wananchi mko tayari kuhakikisha kwamba watoto wenu wanapata elimu. Kwa hiyo muda si mrefu tutapata madarasa mangapi? Mawili. Yanaweza yakawa ni sehemu ile ile ambayo imebomolewa au mkatengeneza mahali pengine pa kujenga. Kwa hiyo lakini vile vile serikali bado ina mpango sasa, baada ya kumaliza kuhakikisha kwamba elimu ya sekondari imeshakidhi vigezo. Hapa juzi Serikali imetoa fedha karibu shilingi milioni 900 kwa ajili ya uanzishaji wa shule mbili kubwa ambazo zinaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Moja ipo Meserani, moja ipo Mswakini. Na zile shule karibu zinakwisha. Pongeze makofi, piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Sasa mtaona kwamba ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari huku chini tuna wanafunzi wengi wanaokuja huku juu. Shule zetu nyingi zilikuwa hata hazina viti. Watoto walikuwa wanabanana kwenye madarasa. Lakini leo tayari tunayo madarasa ya kutosha ya sekondari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila baada ya muda serikali inaendelea kusaidia na kutoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya elimu.